Shirika la uwakala wa meli nchini TASAC limetoa wito kwa wanafunzi nchini kuzingatia masomo ya sayansi, hisabati na jiografia ili waweze kutimiza ndoto zao za kitaaluma ikiwemo ya kuwa mabaharia. Akizungumza na baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kahangara wilayani MAGU mkoani MWANZA, kaimu meneja wa masoko na mahusiano wa shirika hilo JOSEPHINE BUJIKU amesema hali hiyo inatokana na uwepo wa mahitaji makubwa ya wafanyakazi katika sekta ya maji hapa nchini.
Kwa sababu fursa zipo, sawa? Na unachokiamini kichwani kwako ndo hicho hicho kitakuwa. Kwa hiyo ukiamini kwamba utafeli, basi utafeli. Lakini ukiamini kwamba utafaulu, utafaulu. Lakini sio kufaulu tu kwa kusema kwamba nitafaulu, lazima uweke juhudi. Kwa hiyo lazima uwe na juhudi binafsi ili kusoma kwa bidii kuweza kufaulu. Kufaulu hasa masomo ya sayansi na jiografia na Kiingereza ndio yatawezesha baadaye kuja kufanya hizi kazi ambazo zinahusiana na masuala ya usafirishaji kwa njia ya maji. Sawa?
Na mishahara yake lazima niseme ukweli, mishahara yake ni mizuri. Sisi watu wazima, mimi na miaka 52 sasa hivi, mambo ya baharini yameshanichosha, kwa hiyo nimeamua nije nikae na familia hapa ndani. Lakini kuna wengi ambao vijana ambao bado wana nguvu wako Uarabuni, wanakuwa ni wagumu kuweza kuajiriwa na hizi meli za hapa kwetu Tanzania kwa sababu ya mishahara yao midogo. Kwa hiyo niwahamasishe vijana na wazazi, muhamasishe vijana wenu kwa ajili ya kwenda kusomea kwenye tasnia hii ambayo sasa hivi na uhaba sana wa wataalamu.
Kupitia kusanyiko hilo, elimu kuhusu usalama wa safari za majini na matumizi sahihi ya maboya okozi imetolewa kwa wakazi wa kijiji cha Shinembo wilayani MAGU mkoani MWANZA.
Lakini ni vizuri sana ukaweza kulivaa kabla ya safari. Na pia kitu kingine, huo muda ambao hawa wametumia hapa kuvaa, walinyosha mkono wakasema kwamba wanafahamu, si mmeona? Lakini wametumia hapa sio chini ya dakika 5, na tukaanza kuwapa msaada. Tumeanza kuwapa msaada namna gani ya kuweza kulivaa vizuri. Sasa ukiangalia katika mfumo huo kwamba ndani ya dakika 5 kama ajali imetokea, ina maana tayari watu au mtu utakuwa umeshakunywa vikombe vyako vya kutosha na ukawa umeshapoteza maisha. Kwa ndio maana tunasema sasa ni mapema sana kuweza ni vizuri ukalivaa mapema.
Ya kuvaa yako ya aina hii, na nimesema yako ya aina hii, na kuna yale ya kuvaa kama kizibao, linakuwa ni jembamba lakini unavaa kama kizibao. Lakini maboya ya aina nyingine nimesema kuna maboya ya duara, kuna maboya ya pembe nne. Yale ni maboya ya kushikilia. Maboya ya kushikilia yanaanzia watu 4, watu 6, 8, 12 mpaka 32. Ni kwamba kunakuwa kwenye maboya kama ile boya la duara, kama kuna mtu amesha kuliona, kunakuwa kuna kamba. Zile kamba ndio mnazozishikilia. Sasa mfano imetokea, unajua wakati mwingine tunafundisha hii elimu, lakini kesho ukitoka tu hapa kuna mtu ataingia kwenye chombo mbale anasafiri bila kuvaa. Yanawekwa hayo kwa dharura. Aidha mtu bahati mbaya anaweza akatumbukia kwenye maji wakati wanafanya shughuli zake, au kama ajali imetokea. Kwa hiyo lile boya ukiwatupia, manake wana uwezo wa kulishika, na mengine anakuwa na kamba, wanaweza kulishika na ukaweza kuwavuta. Kama ni lile lenye duara tu peke yake, halina kamba ya kuvutia, halina kamba ya kushikilia, basi itabidi wale watu waendelee kushikilia mpaka pale watakapopata msaada wa kuokolewa.
Wanafunzi wa shule ya sekondari KAHANGARA wanaotokea katika kisiwa cha Ijinga nao wamenufaika na elimu hiyo pamoja na maboya okozi yaliyotolewa na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC.
Kwa jina naitwa Esther Nyerere, nasoma shule ya KAHANGARA Sekondari. Kwa elimu hii ambayo tumepewa ya kuvaa majaketi, tulikuwa hatuijui, lakini kwa sasa tumeijua.
Kwa majina naitwa Simoni Kaboja. Nafurahi sana kuvaa boya. Tulikuwa zamani, yani tulikuwa tunakuja tu kwa nguo za kawaida. Najisikia furaha sana kwa sababu inanisaidia kwa usafiri kutoka ng'ambo ya kwanza kwenda ng'ambo ya pili.
Kwa majina naitwa Dennis Elias Daudi, mkazi wa Ijinga. Nasoma katika shule ya KAHANGARA Secondary School. Kwa elimu tuliyopewa ya kuvaa jaketi wakati wa kuvuka kwenda Ijinga ni elimu kubwa na tumeielewa, kwa sababu maana endapo tunavuka kwenda shuleni au kwenda nyumbani, Inatakiwa kabla ya safari tuvae life jacket. Hali ya zamani ilikuwa si ya kawaida, maana endapo ingetokea ajali, vifo vya wanafunzi vingetokea, kwa sababu tunavuka kwenda shuleni na si ombi, ni lazima. Life jacket hazipo, kwa hiyo huwezi kuacha kwenda shule kisa life jacket na mtumbwi upo.
Kwa majina naitwa Petro Elias, natokea kijiji cha Ijinga na nasoma shule ya sekondari KAHANGARA. Nimefurahi kwa uwepo wenu kwa kuweza kutupa haya maboya ya kuweza kujikinga na ajali zinazotokea ndani ya ziwa Victoria, na tunashukuru sana.
Maafisa wa TASAC wakahimiza wanafunzi hao kuzingatia masomo ili kutimiza ndoto zao za kitaaluma ikiwemo ya kuwa mabaharia.
Kuna mfuko ambao umeanzishwa unaitwa Meti Fund, ambao kazi yake ni kutoa ufadhili kwa wale wanaosoma masomo yanayohitajika katika fani hizi za usafiri wa majini. Sawa?
Ndio.
Aha, kwa hiyo sasa someni kwa bidii mkijua kwamba serikali yenu inawapenda sana, sawa?
Ndio.
Na imeandaa mazingira mazuri ya kuwawezesha kusoma mpaka wenyewe mtakapofika mwisho wa kusoma, sawa?
Ndio.
Na mkumbuke kwamba mnaweza kufanya kazi ndani ya nchi au nje ya nchi, si ndio?
Ndio.
Si wote waga mnaangalia TV mnaona huko si Marekani, si ndio?
Ndio.
Sasa huko unaweza ukaenda kuishi, sio kuona tu tena kwenye TV, sawa?
Ndio.
They are going, eh?
Jembe FM 93.7.